Katika kuendeleza na kupanua matumizi yake. Na najua vile vile hivi sasa kuna jitihada zimeshachukuliwa. Kwa mfano, huduma nyingi kama vile bima ya afya, hati za kusafiria, TASAF, kufungua kampuni ya biashara, ajira, nimezungumza mikopo ya elimu ya juu na kadhalika, inahitaji vitambulisho vya taifa NIDA. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi, mvitunze vizuri vitambulisho vyenu ili isifike pahala sasa mnahitaji hizi huduma mnashindwa kuzipata kwa sababu tu kitambulisho umekipoteza. Kwa pamoja na hayo yote, nataka niwahakikishie kwamba tunakwenda kukiongezea kitambulisho hiki matumizi mengine kama nilivyoeleza, baada ya utambulisho tu pekee wa taifa kiweze kutumika pia katika matumizi mengine kama vile kupigia kura, kitambulisho cha kura, leseni ya udereva, ATM katika mabenki mbalimbali na utambulisho mwingine na mwingine na mwingine, hatua kwa hatua. Hii itasaidia kuondolea wananchi, kama nilivyosema, kuwa na mzigo wa kutembea na makadi mengi katika kipochi mpaka suruali itaka kuvuka kwa wakati mmoja. Hivyo ni muhimu sana mkitunze kitambulisho hiki. Kile tunapokwenda mbele, umuhimu wake unaendelea kwa umakini unahitajika. Kwa wakati mwingine tumekuwa tukipokea malalamiko katika mipaka, baadhi ya maeneo ambayo yako pembezoni, kwamba michakato ya utambuzi na usajili imekuwa ikisuasua. Nataka nichukue fursa hii niwaelekeze hapa NIDA kuhakikisha wakati wakiendelea kusimamia jambo la msingi la kuzingatia usalama wa nchi yetu, kufanya uhakiki ili kuhakikisha kwamba mtu ambaye anapata kitambulisho anapata kitambulisho kwa status ambayo inamhusu. Kama ni Mtanzania apewe kitambulisho kama ni Mtanzania, kwa maana ya kubaini kwa kushirikiana na jeshi letu la uhamiaji. Jambo hili ni muhimu kwa usalama wa nchi yetu, lakini jambo hili lisiwe kigezo cha kuwafanya raia ambao wapo katika maeneo haya, raia halali ambao hawakuchagua wazee wao wazae huko au wawe maeneo yao, wapate shida kwa kisingizio cha kwamba tunataka tufanye uhakiki. Uhakiki ufanyike, usalama uimarishwe, lakini vile vile na zoezi hili liharakishwe ili wale ambao wanastahiki waweze kupata haki yao.
Hadi Septemba 2023, NIDA imefanikiwa kuzalisha vitambulisho 14,490,390 tangu mwaka 2012. Vitambulisho vilivyozalishwa ni sawa na asilimia 70.9 ya namba za utambulisho zilizozalishwa. Pia imesambaza kwa wananchi vitambulisho 12,646,491. Ndugu mgeni rasmi, uzalishaji wa vitambulisho ulikumbwa na changamoto ya upatikanaji wa kadi ghafi ambao pamoja na mambo mengine ulichangiwa na mlipuko wa janga la corona uliosababisha makampuni yanayozalisha kadi ghafi na chip duniani kusimamisha uzalishaji. Hali hii ilisababisha idadi ya wananchi wasiokuwa na vitambulisho kuendelea kuongezeka, kwani zoezi la kusajili na kutambua watu halikusimama.
Sasa hili lililozinduliwa leo lishuke mpaka chini, kusiwepo na usumbufu wowote kwa wananchi, maana haya yaliyosemwa hapa ni mazuri, basi yaende yakatekelezeke ili wananchi hawa kile alichokitoa Dr. Samia Suluhu Hassan kikaonekane machoni kwao kwa uhalisia.
Kwa hiyo nitoe wito kwa maafisa wetu, lakini pia kwa maafisa wetu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao watakabidhiwa dhamana ya kuvigawa vitambulisho hivi kwa wananchi, wavigawe bila upendeleo, wavigawe bila masharti, lakini wasije kuwaeleza wananchi kwamba kuna kabahashishi kanatakiwa ili mwananchi kupata kitambulisho. Vitambulisho hivi ni bure, na wale ambao watasumbuliwa, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo wazi, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Tuleteeni taarifa na sisi tuchukue hatua kwa wakati.